Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imelaani vikali vitendo vya kikatili dhidi ya watu wenye ualbino, na kwa kuzingatia nia thabiti ya kukomesha tabia hiyo, serikali imefanya ifuatayo. Moja, uchunguzi ulianza mara baada ya tukio hilo. Lakini mbili, washukiwa 9 wa tukio la kutekwa na kuuawa mtoto Asiimwe wamekamatwa na jeshi la polisi. Tatu, jeshi la polisi mkoani Kagera linaendelea na upelelezi wa tukio hili. Lakini nne, wataalamu wetu wa ustawi wa jamii wanaendelea kutoa huduma za msaada na msaada ya kisaikolojia kwa waathirika kupitia maafisa wa ustawi wa jamii katika ngazi ya mkoa wa Kagera na halmashauri ya wilaya Muleba. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa nitumie nafasi hii kuungana na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutoa pole kwa wazazi, ndugu, jamaa na Watanzania kwa tukio hilo ambalo limeleta simanzi kubwa kwa Watanzania wote kwa ujumla. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na taharuki kubwa iliyotokana na tukio hilo, nimeona nitumie kipindi cha leo kwanza kwa kutoa pole, lakini pia kuwakumbusha Watanzania wote wajibu wao katika masuala ya ulinzi wa mtoto na usalama wa jamii nzima kwa ujumla. Lakini vile vile kutoa taarifa kuhusu hatua mbalimbali zinazochukuliwa na serikali katika kuhakikisha kuwa ulinzi na usalama wa makundi mbalimbali likiwamo kundi la watoto na jamii ya watu wenye ulemavu wakiwemo wenye ualbino. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeendelea kuchukua hatua mbalimbali kwa ajili ya kudhibiti na kukabiliana na vitendo vya ukiukwaji wa sheria, ikiwemo kutoa adhabu kali kwa wote wanaobainika kufanya vitendo vya ukatili kwa watoto, watu wenye ualbino, wanawake pamoja na makundi mengine. Katika hatua nyingine, serikali imeendelea kutoa elimu na kushirikisha jamii katika masuala ya ulinzi pamoja na kuweka mifumo thabiti katika ngazi mbalimbali. Baadhi ya hatua hizo ni pamoja na hizi zifuatazo. Moja, imefanyika maboresho ya mifumo ya kisheria ili kuimarisha ulinzi na usalama wa mtoto na kufuata sheria ya mtoto sura namba 13, kanuni za ulinzi wa mtoto za mwaka 2015 na mfumo wa taifa jumuishi wa usimamizi wa mashauri ya watoto katika kuwahudumia watoto wanahitaji ulinzi na usalama. Mbili, kuanzisha mfumo wa taarifa jumuishi wa kitaifa wa kushughulikia mashauri ya watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi nchini. Hadi sasa, hadi mwezi Aprili mwaka 2024, jumla ya watoto 708,957, wakiwemo wanaume 340,661 na wanawake 368,296 wanaoishi katika mazingira hatarishi wametambuliwa katika halmashauri zote nchini na kupatiwa huduma kulingana na mahitaji yao. Tatu, kuanzisha kamati za ulinzi wa wanawake na watoto kupitia mpango wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Halmashauri zote 184 zimepewa jukumu la kutoa elimu, kulinda na kutoa taarifa kuhusiana na ukatili. Nne, kuanzisha kikosi kazi cha taifa cha kuzuia ukatili wa watoto mtandaoni pamoja na kuzindua kampeni ya kitaifa ya ulinzi na usalama wa mtoto mtandaoni. Tarehe 10 Februari 2024 jijini Dodoma, wadau zaidi ya 460 walishiriki. Lengo la kampeni hii ni kuelimisha watoto, wazazi, walezi, walimu, viongozi wa dini pamoja na viongozi wa taasisi zisizokuwa za serikali, pia wizara za sekta na jamii kuhusu kuwalinda watoto dhidi ya vitendo vya ukatili mtandaoni sambamba na ukatili wa aina nyingine yoyote ile. Tano, kuanzisha dawati la ulinzi na usalama wa mtoto ndani na nje ya shule. Jumla madawati 617 katika shule za sekondari na jumla madawati 617 katika shule za sekondari na msingi katika mikoa 10 Tanzania bara yameanzishwa hadi Disemba 2022. Madawati haya yameundwa sambamba na mabaraza ya watoto 377 katika shule za msingi na sekondari. Sita, kuanzisha nyumba salama kwa ajili ya kuhudumia wahanga wa ukatili. Jumla ya nyumba salama 16 katika mikoa 9 Tanzania bara zimeanzishwa hadi kufikia Aprili mwaka 2024. Saba, kuanzisha simu ya bure ya msaada namba 116 ambayo hutumika kutoa taarifa za vitendo vya ukatili kwa jamii. Kuanzia Julai 2023 hadi Aprili 2024, jumla ya simu 240,657 kuhusu ukatili kwa watoto zilipokelewa na kupatiwa huduma. Na nane, kutoa elimu ya malezi chanya kwa wazazi, walezi na vikundi vya malezi. Elimu hii pia Ilitolewa kupitia vyombo vya habari vya kitaifa ikiwemo redio jamii, mikutano ya hadhara na kwenye nyumba za ibada. Lengo ni kuwawezesha wazazi, walezi na jamii kuzuia vitendo vya ukatili katika familia.